Mujambo. Wamemaliza chakula hawa jamani. Nimewawekea chakula, niliwawekea beseni moja tu. Wamekula, wamekula. Wamemaliza. Sasa mfuko ndo umeisha. Huu hapa tumeumalizia. So natakiwa nifungue huu hapa. So nilikuwa namalizia huu nikawawekea kwenye beseni moja hapa, lakini kilikuwa kingi. Wamemaliza, wamekula, wamemaliza, lakini pamoja na kula kumaliza, lakini wametulia, meaning wameshiba. Meaning wameshiba. Wangekuwa hawajashiba wangekuwa wananikimbilia hapa, kila ninakoenda wananifuata, lakini wameshiba. So kwa sababu niliwapa beseni moja tu, nitakachofanya nitawawekea chakula tena kidogo baadaye, lakini sio saa hizi. Saa hizi ni saa 2. Nitawekea chakula kwenye majira ya saa 4 hivi usiku kidogo, ili wavutevute kidogo muda, asubuhi wasiwe na njaa sana. Saa hizi nikiwaacha hivi mpaka asubuhi watakuwa wana njaa sana. Nimewapunguzia kipimo, nimewapa beseni moja tu. Kwa hiyo nitawapa beseni mbili baadaye. Unaona hapo walimwaga mwaga ndo wanakiokota. Formula yetu ni ile ile. Wakimwaga chakula lazima waokote chote. Hakuna chakula cha kuchezea wala hakuna chakula cha kutupa. So formula yetu ni ile ile. Si mnaona wanavyokuwa jamani? Mnaona tezi hilo linavyotoka. Yaani muda sio mrefu hapa naanza kukusanya hela. Muda sio mrefu naanza kukusanya hela. Wanakaribia kumaliza wiki ya tatu. Wanakaribia kufunga wiki ya tatu. Wanafunga wiki ya tatu Jumanne. Jumanne ndo watafunga wiki ya tatu na wataanza wiki ya nne. Then baada ya hapo wiki ya nne ile ndo tutakuwa tunamalizia malizia, lakini hapo wiki ya nne wakianza tunaanza kuingiza wateja, waangalie akilizika na kuku anabeba, lakini ni 10,000 neti. Hakuna shusha bei wala nini. Ni 10,000 neti hiyo hiyo. Ngoja nijaribu kuweka hili beseni, ingawa sio safi. Najaribu tu kuwawekea hapa kama watakuja kufuata. Ngoja niweke hivi. Si unaona hata wakimbilii hawana time. Walishashiba hawa. Walishashiba, hawana hata time. Unaona hata wakimbilii. Walishashiba. Wakifikia umri huu unapata moyo kwamba sasa hapa nimewini. Maana wanaanza sasa kukava manyoya yote kwenye mwili. Nasema hapa sasa nimewini. Unaona? Hawa ndo unafuga ndani ya mwezi unapata hela yako. Ndani ya mwezi unapata hela yako. Lakini wafuge vizuri, usiwapunje chakula. Sasa wanapokimbia kimbia, wenyewe wanajifanyisha mazoezi. Wanakimbia. Nitakuja niwekee chakula baadaye saa 4 hivi usiku. Ndio nitakuja kufungua mfuko mwingine. For now watanisamehe kidogo. You people will forgive me for once. Sawa eh? Na chumba chao si mmeona kimechafuka eh? Lakini sitawabadilisha saa hii. Nitawasubirishia kidogo nipate mbolea nzuri nikaifukie. Nataka nipande viazi kwenye mifuko. Viazi mviringo. So sitawatoa saa hii kwa sababu bado mapepe bado hayajaanza kushika unyevu. Sio walivyotulia, wameshiba. Wakishiba hawa jamaa wana utulivu, hawana kelele, hawana nini. Ila wasiposhiba sasa, yeah. Vurumai lao hilo sio la nchi hii. Vurumai linakuwa la kutisha. Wakishiba wanakuwa wapole zaidi, utawasikia tu kucheza, kukimbia huku na huku. Hapo ndo wameshiba. Lakini wakiwa na njaa hauwezi ukaongea hivyo wakatulia hivyo, wote wanajaa hapa. Pale uliposimama ndipo watajaa. Ukienda huku atakukimbiza, ukienda huku atakukimbiza. Wana akili hawa. Wana akili kweli kweli. Sinaona walivyokuwa wakubwa jamani, sinaona minyama hiyo.
Ninawaombea wale ambao wapo kwenye foleni ya kusubiri vifaranga. Silverland na wenyewe saizi kidogo wana foleni foleni. Yaani unaweza ukapata hata baada ya wiki 2 vifaranga au baada ya wiki 3 hata mwezi. Yaani saizi kidogo kuna changamoto. So nawaombea tu mpate jamani. Ninawaombea mpate, ninawaombea mpate. Ninawaombea mpate. Saizi hamtaki kunifuata eh? Madai yenu mmeshiba, mpo ngangali eh? Hamtaki kunifuata, ndo kwanza mnanikimbia. Sijui mnakimbilia wapi. Naona walivyojipanga. Ikawa subiri kuuzwa hivi. Naona hawana hata time na mimi. Wananisikia ila hawana time na mimi. Hawana time na mimi hawa jamaa. Wakishiba hawa. Wakishiba hawa hawana shida. Nimewekea maji tu plain, vitamin imeisha. Labda Jumatatu ndo nitaanzia tena na vitamin, lakini for now watakunywa tu maji plain kwa sababu washapata tiba ya kutosha. Yes. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na kuhamasisha. Kama unataka kutengeneza kuku, pesa ni sasa na broiler ndo wa kufuga. Sawa jamani? Nawapenda sana. Jioni njema.